Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunaendelea tena na mfululizo wa masomo yetu ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena. Tumekutana katika majifunzo haya. Liko somo la pekee mbele yetu lenye kichwa kinachosema jukwaa lenye ngazi tatu. Jukwaa lenye ngazi tatu. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, ninakualika tuombe. Na tuombe sasa. Baba mwema, mtakatifu na wa haki, utukuzwe wewe peke yako, umestahili heshima, utukufu na adhama. Ni fursa ya pekee, tunayo sababu ya kukushukuru kwa upendo wako wa milele unaodhihirika kwa njia ya mafunuo ya kweli zako na neno lako. Sasa tuko tayari kujifunza yatokayo kwako, tukitamani akili zetu, mimi na mtazamaji, ziangazwe na nuru itokayo mbinguni, malaika zako wakinatisha kweli zako katika fahamu zetu, Roho Mtakatifu akisadikisha ukweli katika akili zetu. Neema yako yatosha tangu mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu, amina. Jukwaa lenye ngazi tatu. Jukwaa lenye ngazi tatu, kwa lugha nyingine unaweza kusema ndio ukweli wa sasa. Tusome kidogo katika kitabu cha Ujumbe wa Awali, Early Writings, Ufunuo walitafsiri, na kipo kitabu wanakiita Ujumbe wa Awali, UPH 2023. Tutasoma ukurasa wa 96. Ninachukua kitabu sasa ili tusome. Hiki hapa kama unavyoona kuna nembo hapo inaonekana kabisa kubwa, UPH, Ufunuo Publishing House. Ndio hiki kwa mbele kinaonekana hivi. Sasa kitabu hiki Ujumbe wa Awali ni tafsiri ya kile cha Kiingereza cha Early Writings. Ujumbe wa Awali ukurasa wa 96. Kuna maneno haya ya pekee tunapoendelea na mada yetu ama somo letu la jukwaa lenye ngazi tatu. Jukwaa lenye ngazi tatu ndiyo inaitwa ukweli wa sasa. Kwa hiyo ukisikia jukwaa lenye ngazi tatu ndiyo ukweli wa sasa, ukweli wa leo, the present truth, ndilo jukwaa lenye ngazi tatu. Sasa tunasoma ukurasa wa 96 kitabu hiki cha Ujumbe wa Awali. Nabii anasema kuna kweli nyingi za thamani sana zilizo katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Nimeona hatari ya wajumbe kukimbia kutoka katika hoja muhimu za ukweli wa sasa, kuelezea sana mada ambazo hazijakusudiwa kuunganisha kundi na kutakasa roho. Shetani hapa atatumia kwa manufaa kila njia inayowezekana kuidhuru kazi ya Mungu. Sasa hapa nabii anasema aliona hatari ya wajumbe wakikimbia kutoka kwa hoja muhimu za ukweli wa sasa. Iko haja ya kujiuliza na kutafuta majibu juu ya swali hili. Hivi mada gani hasa ndizo zinazounda ukweli wa sasa? Ili kila mmoja afahamu ya kwamba Nje ya mada moja, mbili, tatu itakuwa nje ya ukweli wa sasa, ili yaweze kujua yale yampasayo kuwafundisha wengine, lakini pia aweze kujua namna ya kujiepusha na kupokea mafundisho, kila fundisho linalokuja mbele yake. Tunapaswa kuwa waangalifu kujua ukweli wa sasa ni nini, yaani umecontain nini hasa huo ukweli wa sasa, ama jukwaa lenye ngazi tatu. Nabii anaendelea kusema, lakini mada kama vile patakatifu kwa kuhusiana na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu. Anaposema amri za Mungu na imani ya Yesu, utakumbuka Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 inapohitimisha wajumbe za malaika watatu, nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo kinachoelezwa hapa, amri za Mungu na imani ya Yesu, haiko nje ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, ndani yake kunapata amri 10, tunapata imani ya Yesu. Kwa hiyo hizo ndizo mada zinazounda ukweli wa sasa. Nabii anaendelea kusema hivi, zimekusudiwa kikamilifu hizi mada kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini, kuimarisha imani za wenye mashaka na kutoa uhakika kwa mustakabali wenye utukufu. Hizi nimeziona mara nyingi zilikuwa ndizo mada kuu ambazo wajumbe wanapaswa kuzielezea sana. Sasa hizi mada ambazo ndio mada kuu lazima zitakuwa na mada ndogo ndogo ndani yake. Hizi mada kuu ni zifuatazo: patakatifu katika uhusiano na 2300, manake patakatifu, alafu ule unabii wa 2300 ambapo unatuleta 1844. Kwa hiyo tunapaswa kujua nini kilitokea 1844. Alafu kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hivi ujumbe wa malaika wa kwanza ndani yake ni mada zipi zinazounda ujumbe wa malaika wa kwanza? Ujumbe wa malaika wa pili, mada zipi ndani yake zinaunda ujumbe wa malaika wa pili? Ujumbe wa malaika wa tatu, mada zipi ndani yake zinaunda ujumbe wa malaika wa tatu? Kwa ujumla ni kwamba jumbe hizi malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ni mada kuu. Je, mada ndogo ndogo ndani yake ziko ngapi na ni zipi? Je, haiwezekani tukazifahamu? Katika somo hili tunatamani kuzichambua ili tuzifahamu, ili wewe mfundishaji, mhubiri, mwalimu wa neno usiwafundishe watu nje ya mada hizo. Ukiwafundisha nje ya mada hizo utakuwa hauwafundishi ukweli wa sasa. Yeyote atakayewafundisha ndani ya mada hizo atakuwa akifundisha ukweli wa sasa. Ndilo jukwaa lililo imara. Sasa ndilo jukwaa lenye ngazi tatu, ndilo lilo jukwaa lililo imara. Tusome katika kitabu cha Ujumbe wa Awali UPH 2023 ukurasa wa 295. 295, kichwa kidogo cha habari ni jukwaa imara. Nasema hivi, nilioneshwa madaraja matatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Malaika aliyeandamana nami alisema, ole wake atakayehamisha tofali moja au kutikisa msumari wa maagizo haya. Uelewa wa kweli wa maagizo haya ni muhimu sana. Hatima ya roho hutegemea jinsi yanavyopokelewa. Yaani hizi ngazi tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, ndilo jukwaa lenye ngazi tatu, inaunda jukwaa lenye ngazi tatu. Ole wake atakayehamisha tofali moja au kutikisa msumari wa maagizo haya. Kwa nini? Uelewa wa kweli wa maagizo haya ni muhimu sana. Hatima ya roho hutegemea jinsi yanavyopokelewa. Sasa hili jukwaa lenye ngazi tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, ndilo jukwaa lililo imara, ndilo jukwaa lenye ngazi tatu. Je, msingi wa hili jukwaa ni nini? Msingi wake ukoje na unaundwa na nini? Katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 221, katika kitabu kile cha Christ in His Sanctuary Ni ukurasa wa 5 paragrafu ya 4, nabii anasema uelewa sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni ni msingi wa imani yetu. Aha. Uelewa sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni ni msingi wa imani yetu. Christ in His Sanctuary, ukurasa wa 12 paragrafu ya 4, nabii anasema somo la patakatifu lazima lichunguzwe kwa umakini, kwa maana ndilo linalojenga msingi wa imani yetu na tumaini. Kwa hiyo tumeshaanza kuona hapa msingi wa jukwaa lililo imara ni mada ya patakatifu. Na sasa hatuzungumzii patakatifu pa duniani, maana hakuna hekalu. Sasa tunazungumzia patakatifu pa mbinguni. Kwenye bango letu hapa, patakatifu pa mbinguni. Patakatifu pa mbinguni ndiko hapo ambapo Yesu alianza kuhudumu tangu mwaka wa 31 alipopaa kwenda mbinguni. Unaona hapa tumeweka huu mstari, hii miaka 3.5 ni ya huduma ya Yesu duniani tangu alipobatizwa mwaka 27 AD, akafa msalabani mwaka wa 31. Na mwaka huo wa 31 utafahamu ya kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, akakaa siku 40, siku ya 40 akapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Pambano Kuu kinaeleza Yesu aliangikwa msalabani kipindi cha masika ya 2000, masika ya mwaka wa 31 AD. Kwa hiyo amekaa duniani baada ya kufufuka siku 40 tu, maana yake siku 40 ni mwezi mmoja na siku 10. Unaweza kusema sasa inavuka kwenye masika, inakaribia kwenye mwezi wa sita wa sita hapo. Kwa hiyo kati ya mwezi wa 5 kwenda wa 6 Yesu alipaa mbinguni. Na Yesu alipopaa mbinguni alianza huduma katika patakatifu pa mbinguni. Sasa basi, patakatifu pa mbinguni ama huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni katika chumba cha kwanza na chumba cha pili ndio msingi wa hilo jukwaa lililo imara, ndio msingi wa hilo jukwaa lenye ngazi tatu. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, hizi zote zimejengwa kwenye jukwaa hili imara lililojengwa juu ya msingi wa patakatifu, yaani huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Hilo ndilo jukwaa lenye ngazi tatu, lina msingi wake. Msingi wake ni huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Ndio msingi wake kabisa. Sasa basi, msingi huu wa hili jukwaa lenye ngazi tatu pamoja na ngazi zake tatu, ya kwanza malaika wa kwanza, ya pili malaika wa pili, ya tatu malaika wa tatu. Kwa hiyo watakatifu wa Bwana wanatakiwa wapande kwenye hili jukwaa, wapande ngazi ya kwanza, waukubali ujumbe wa malaika wa kwanza, wapande ngazi ya pili, waukubali ujumbe wa malaika wa pili, wapande ngazi ya tatu, waukubali ujumbe wa malaika wa tatu. Wakati huo wamesimama kwenye hili jukwaa lililo imara, juu yake, chini msingi wake, the foundation ni huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo ukiondoa patakatifu, lile jukwaa lazima lianguke. Na ukiondoa ngazi ya kwanza, lile jukwaa litaanguka. Ukiondoa ngazi ya pili, jukwaa litaanguka. Ukiondoa ngazi ya tatu, jukwaa litakuwa halipo. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kubomoa msingi wa imani yetu, alafu ndipo aweze kutushusha kwenye lile jukwaa lililo imara. Tusikubali. Jukwaa lenye ngazi tatu ndilo jukwaa lililo imara, hatutakiwi kushuka. Na ni lazima tujengwe juu ya msingi huu imara kabisa wa huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Sasa basi, huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni kwa ujumla wake, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu, ndani yake kuna mada ndogo ndogo ambazo mada hizo ndizo zinazounda ukweli wa sasa, ukweli wa leo. Kwa hiyo anayefundisha mada hizo anafundisha ukweli wa sasa kabisa. Asiyezifundisha mada hizo hafundishi ukweli wa sasa, yuko nje ya ukweli wa sasa, na hivyo atakuwa yuko nje ya jukwaa lenye ngazi tatu, atakuwa yuko nje ya jukwaa lililo imara. Na niwaambie hivi, yeyote ambaye amepanda kwenye hili jukwaa, amepanda ngazi ya kwanza ujumbe wa malaika wa kwanza, amepanda ngazi ya pili ujumbe wa malaika wa pili, amepanda ngazi ya tatu ujumbe wa malaika wa tatu, na ngazi hizi zote tatu zimejengwa juu ya msingi wa huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni.
Kwa hiyo jukwaa hili linakuwa imara kwa sababu ya msingi wake na kwa sababu ya ngazi zake ambazo zimejengwa na Mungu mwenyewe na msingi umewekwa na Mungu mwenyewe. Yeyote aliyepanda pale juu lazima ujumbe wake utakuwa ndani ya ukweli huu wa sasa. Ukiona yeyote, awe mchungaji, awe kiongozi wa kanisa, awe msomi wa theolojia, awe mwinjilisti, awe mzee wa kanisa, mafundisho yake yako nje ya mada ninazoenda kukutajia ambazo ndizo zinazounda ukweli wa sasa, ujue fika na ujue hakika ya kwamba hajapanda kwenye jukwaa lililo imara au amekwisha shuka kwenye jukwaa lililo imara. Na ndio maana hana huo ujumbe, kwa sababu anayepanda kwenye hilo jukwaa lazima ujumbe umtakase, na hata kuwa na ujumbe mwingine ni lazima ujumbe huo uliomtakasa yeye ndio utakaopelekwa kwa wengine. Yeyote anayefundisha nje ya mada za ukweli wa sasa hajapanda juu ya jukwaa lililo imara. Kwa hiyo hatupasi kumpa masikio yetu. Muda wetu ni wa thamani na muda umebaki mchache. Kwa nini tutazame? Kwa nini tusikilize mtu ambaye hana ukweli wa sasa? Kwa nini tumsikilize? Iwe ni kwenye mtandao wa YouTube, iwe ni Facebook, iwe kwenye magrupu ya WhatsApp, tusiwasikilize ambao hawana ukweli wa sasa, hawana ujumbe ambao ni ukweli wa sasa. Kwa hiyo hapa lazima tuwe makini, tuchambue kipengele kwa kipengele. Hivi hapa ujumbe huu, ukweli huu wa sasa, ili jukwaa lenye ngazi tatu, mada ndogo ndogo zinazounda ukweli wa sasa ni zipi, ili tujue nani yuko juu, amepanda juu ya jukwaa hili, nani ameshuka kwenye hili jukwaa. Tutaelewa kutokana na matunda yao, wanatoa ujumbe gani, na tutaelewa kulingana na maisha yao. Je, wanaeleza, wanatoa matunda gani kwa nje? Je, wameishinda dhambi ama wanaishi kama ulimwengu? Ukiona mtu anaishi kama ulimwengu, huu ukweli haujamtakasa. Kwa hiyo hayupo kwenye jukwaa lenye ngazi tatu, alishashuka siku nyingi. Ukiona mchungaji anapambania vyeo na madaraka, anapenda fedha, ni muasherati, alishashuka siku nyingi, hayupo kwenye jukwaa lililo imara. Mchungaji yeyote aliyepanda kwenye ile jukwaa lazima atakaswe na afanywe mtakatifu, amtafute Mungu kwa bidii. Maisha yake tu yenyewe yatakuonesha ya kwamba huyu yuko kwenye jukwaa lililo imara, yuko kwenye jukwaa lenye ngazi tatu. Mchungaji anapambania vyeo na madaraka, wengine mpaka kwa washirikina wanaenda, kwa waganga wanaenda kutafuta vyeo na madaraka. Huyo ndio useme kwamba yuko kwenye jukwaa lililo imara? Hakuna, hayuko kwenye jukwaa lililo imara. Mshiriki yeyote anaishi kama ulimwengu, anakula kama ulimwengu, anaishi, anafanya kama ulimwengu, huyo hayuko kwenye jukwaa lililo imara. Na kusema kweli, Waadventista wa Sabato wengi tulishuka kwenye jukwaa. Huu ni wito mtakatifu, turudi tena kwenye jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi tatu. Mjenzi wa hili jukwaa ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Limejengwa kwa umadhubuti. Msingi wake ni huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Ndiyo, ngazi ya kwanza ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ngazi ya pili ni ujumbe wa malaika wa pili, ngazi ya tatu ni ujumbe wa malaika wa tatu. Sasa angalia hizi mada ndogo ndogo zinazounda ukweli wa sasa ni zipi? Angalia, tazama kwenye skrini yako, mada zinazounda ukweli wa sasa. Mimi nimechambua, nimezipata mada 30. Yawezekana wewe ukachambua ukazipata zaidi, lakini lazima zitulete kwenye jukwaa lililo imara, kwenye ukweli wa sasa, sio nje. Na hizi mada ziko ndani ya, tunazipata ndani ya ule msingi, huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, yani ngazi ya kwanza, ngazi ya pili na ngazi ya tatu. Ndani yake tunazipata mada 30 ambazo nimeziona. Mada 30. Nje ya hapo tafsiri yake sio ukweli wa sasa. Sio ukweli wa sasa. Sasa mada ya kwanza, patakatifu katika uhusiano na 2300. Unapojifunza kwa mfano kwenye bango letu hapa tunasema patakatifu na mpango wa ukombozi. Tunapojifunza patakatifu katika uhusiano na 2300, maana yake unabii mrefu utuoneshe wa Danieli 8:14 utuoneshe Yesu yuko wapi sasa. Tunapofahamu ya kwamba Yesu yuko chumba cha pili, tazama kwenye bango letu hapa, tunapoona Yesu yuko katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu tangu mwaka 1844, maana yake patakatifu tunapojifunza tumepahusianisha na unabii wa 2300. Na hapo ndipo tunaelewa ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza mara ya kwanza ulihubiriwa mwaka 43, 42 mpaka 43. Ujumbe wa malaika wa pili ukahubiriwa mwaka 1844. Kuanzia hapo tarehe 22 Oktoba 1844 tunaanza ujumbe wa malaika yule wa tatu. Na kwa kuwa hizi jumbe zimeshikamana pamoja, ili jukwaa lina ngazi tatu limeshikamana, hauwezi ukabaki na ngazi moja bila kulibomoa jukwaa. Kwa hiyo lazima ngazi zote tatu ziende pamoja. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa tatu hauwezi ukawepo bila malaika wa pili. Malaika wa pili hauwezi ukawepo bila malaika wa kwanza. Kwa hiyo unabii wa 2300 unatuleta kwenye ngazi tatu. Unatuleta nini kilitokea 1844. Kwa hiyo patakatifu katika uhusiano na 2300 kwa ujumla wake, hiyo ni mada mojawapo. Yeyote anayefundisha patakatifu katika uhusiano na 2300 anafundisha ukweli wa sasa. Anafundisha ukweli wa sasa. Hukumu ya upelelezi. Yeyote anayefundisha hukumu ya upelelezi anafundisha ukweli wa sasa. Hukumu ya upelelezi ilianza tarehe 22 Oktoba 1844, ilianza kwa wafu. Ikimalizika kwa wafu inahamia kwa walio hai. Na katika kitabu cha Pambano Kuu tunaona habari ya mada hii ikielezwa vizuri katika sura ya 28 kitabu cha Pambano Kuu. Hukumu ya upelelezi ama kukabiliana na kumbukumbu za maisha kama Ufunuo walivyotafsiri. Mada ya tatu, rehema kwa Waadventista wa Sabato. Ndiyo, kwa sababu hukumu ya upelelezi inapomalizika kwa wafu inahamia kwa walio hai. Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo nilipime lile hekalo na patakatifu pake na hao wanaosujudu humo. Wanaosujudu hao ni walio hai, wafu hawawezi kusujudu. Kwa hapa tunapata hukumu ya upelelezi kwa walio hai, ambapo kwa mujibu wa Petro wa kwanza 4:17 na 18 hukumu imekwisha kuanza katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nini? Ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi inaanza kwanza kwa Waadventista wa Sabato. Inapomalizika, sheria ya Jumapili inatangazwa Marekani, sheria ya Jumapili ya kitaifa. Na inapomalizika hii hukumu kwa Wasabato, maanake mlango wa rehema kwa Wasabato unakuwa umefungwa. Kwa lazima hapa tujifunze mada inayohusu kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato, kwa sababu wanapofikiwa na jina lake linapofikiwa tu katika kizimba cha mahakama ya mbinguni, rehema inakomea hapo, akubaliwe ama akataliwe. Kwa hiyo kuna kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato. Lazima hili lieleweke. Hii ni mada muhimu kabisa, ni ndani ya ukweli wa sasa. Mada ya nyingine, sura ya Mungu ama tabia ya Mungu. Maana inaposema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa mujibu wa roho ya nabii, kumtukuza Mungu ni kubeba tabia yake, ni kubeba sura yake. Kwa hiyo maana yake urejeshwaji wa sura ya Mungu ndani ya mwanadamu, tabia yake ya upendo inapodhihirika katika maisha yetu, maana yake tunakuwa tumefanana naye, tumepata ushindi kamili wa dhambi. Kwa hiyo unaposema sura ya Mungu ama tabia ya Mungu, uko ndani ya ukweli wa sasa. Mada nyingine ambayo iko ndani ya ukweli wa sasa, hatua nne za wokovu. Unapozungumzia hatua nne za wokovu kwenye bango letu hapa, hatua nne za wokovu, uko ndani kabisa ya ukweli wa sasa. Hatua ya kwanza, justification by faith, yaani pale unapoanza kumwamini Yesu aliyekufa msalabani kama mbadala wako, na hivyo unastahilishwa kwa haki ya Kristo. Hapa jina lako ndipo linapoanza kuandikwa katika kitabu cha uzima. Yeyote anayemwamini Yesu anaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Unaenda hatua ya pili, unabatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Alafu hatua ya tatu ni sanctification. Sanctification ni utakaso, ni kufanywa mtakatifu, uzoefu wa chumba cha kwanza cha patakatifu. Hapa ndipo dhambi inapopaswa ikome, tupewe uwezo wa kuishinda dhambi. Alafu ndipo hatua ya nne, glorification, kumfuata Yesu aliko katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na hivyo basi anapokuja mara ya pili, kazi ya upelelezi inapomalizika, kazi ya kuondoa dhambi ama kupatakasa patakatifu inapomalizika, maana yake sisi tutastahili sasa kuingia kwenye utukufu ule, katika ufalme ule wa utukufu. Ndio maana ya hatua nne za wokovu. Kwa hiyo anayefundisha hatua nne za wokovu hapa yuko kabisa kwenye ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa. Mada nyingine, mwaka 1844.
Kwa mwaka 1844 wenyewe tu umebeba unabii mkubwa. Umebeba maana kubwa kabisa. Mwaka 1844. Hapa unaweza ukafundisha kwa muda tu wa kutosha na mada ndogo ndogo zingine tu nyingi hapa mwaka 1844. Huu sio mwaka ambao tunaweza kuusahau kwa kiurahisi ama kuupuuza. Hapa ndipo tunafahamu chimbuko la kanisa hili Israeli wa sasa, kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Unabii wa 2300 ulipotimia hapa. Kwa hiyo hapa kuna hitimisho la unabii mrefu 2300. Mwaka 1844 kuna mianzo ya matukio makubwa ya kinabii kama vile huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu mbinguni, ndio huduma ya kupatakasa patakatifu, ndio mwanzo wa hukumu ya upelelezi. Na atakapomaliza hii huduma ndipo Yesu anatoka akiwa mlango wa rehema umefungwa. Kwa hiyo mwaka 1844 tu wenyewe ni sehemu ya ujumbe wa sasa ama ukweli wa sasa. Mada nyingine, kufungwa kwa mlango wa rehema. Yesu anapomaliza huduma katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, kuna kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa habari ya kufungwa kwa mlango wa rehema, utafungwaje? Hii ni tofauti na rehema kwa Waadventista wa Sabato. Hii nayo ni mada muhimu ya ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa. Mada nyingine, kuhesabiwa haki bure kwa imani. Mchakato wote hapa wa patakatifu unahusu kuhesabiwa haki bure kwa imani. Kwa hiyo ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Kuhesabiwa haki bure kwa imani ni sehemu ya ukweli wa sasa. Mada nyingine, kufunuliwa kwa mtu wa kuasi, yule mpinga Kristo, kwa sababu hauwezi ukasema umeanguka, umeanguka Babeli bila kumweleza, bila kumfunua huyo mwana wa kuasi, huyo mtu wa kuasi, ile siri ya kuasi, yule mpinga Kristo lazima afunuliwe. Kwa hiyo anapofunuliwa huyu hii mamlaka asi, unapofunuliwa upapa, linapofunuliwa kanisa Katoliki, anapofunuliwa huyu mwana wa kuasi, mtu wa kuasi, hapo tuko sahihi kabisa kwenye ukweli wa sasa. Huo ni ukweli wa sasa kabisa, ukweli wa sasa. Mada nyingine ni mnyama. Lazima tumfahamu mnyama ni nani, anafanyeje kazi. Hiyo ni mada kabisa ya ukweli wa sasa, ukweli wa sasa. Kwa hiyo kuna wengine wamekuwa wakiwashutumu sana wale wanaoeleza habari za papa anafanyeje, papa anafanyeje, mnyama ni nini. Oh, unajua mnamfuatilia papa kila anapoenda. Oh, taifa la Marekani. Sasa mnawautuhumu, mnawalalamikia wanaohubiri ukweli wa sasa. Oh, tuandae tu watu. Huo ni sehemu ya ukweli wa sasa. Watu wanatakiwa wajifunze. Ni sehemu ya jumbe zile za malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Anayefundisha yuko kwenye jukwaa lenye ngazi tatu. Anayemlalamikia yuko chini, ameshuka. Kwa hiyo anataka na wote washuke. Tusikubali, tusisikie kelele, tusisikie hiyo miluzi ya watu wengine walioshuka kwenye jukwaa, kelele za walioshuka kwenye jukwaa. Bakini kwenye jukwaa lililo imara lenye ngazi tatu. Mnyama ni sehemu kabisa, ni mada ya ukweli wa sasa. Mwana wa kuasi, mpinga Kristo ama upapa ni sehemu kabisa, ni mada muhimu kabisa ya ukweli wa sasa, na ni lazima watu wafundishwe, lazima watu wajifunze. Mada, tunaendelea na mada za ukweli wa sasa. Mada kama vile kilio kikuu. Kilio kikuu ndio sasa utimizwaji wa ule unabii wa Ufunuo 18, malaika wanne atakapokuja kuungana na malaika watatu. Hii ni baada ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani. Watoto wa Mungu, watakatifu wa Mungu waliopita kwenye kipindi cha hukumu ya upelelezi kwa walio hai iliyoanza kwa kanisa la Sabato, majina yao yamekubaliwa. Hao watasimama, wataendelea kuhubiri ujumbe wa malaika yule, jumbe zile za malaika wote watatu. Wakati wanaendelea kuhubiri, Roho Mtakatifu anapowashukia kama mvua ya masika, ndio utakuwa mwanzo wa kilio kikuu. Kwa hiyo zile ujumbe wa malaika watatu unageuka kuwa kilio kikuu. Jumbe wa malaika wanne wa Ufunuo 18, ambapo anapokuja yule malaika, ujumbe huo unapotolewa unarudia ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli, alafu wito unatolewa, tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hiyo kilio kikuu tunapaswa kukielewa. Nani watahubiri kilio kikuu? Kitahubiriwaje? Kinatokea wakati gani wa kinabii? Huo ni sehemu ya ukweli wa sasa. Mada nyingine ya ukweli wa sasa, wakati mfupi wa taabu. Kutakuwa na kipindi cha wakati mfupi, kipindi kifupi cha wakati wa taabu Kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hiyo ni sehemu kabisa ya mada ya ukweli wa sasa. Anayefundisha yuko kwenye jukwaa lenye ngazi tatu. Anayepinga ameshuka kwenye jukwaa. Asiyefundisha ameshuka kwenye jukwaa. Wanaofundisha wamebaki kwenye jukwaa. Na ni sahihi kabisa kuutoa huo ujumbe. Mada nyingine, wakati wa taabu. Ndio sasa ile Danieli 12:1 inatuambia kutakuwa na wakati wa taabu ambao haijawahi kuwako tangu limekuwako taifa. Tunapaswa kujifunza kujua huu wakati wa taabu unahusisha nini na nini? Ni kipi na kipi kitakachotokea wakati wa taabu? Wakati wa taabu utatokea wakati gani? Ni baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Unapofungwa mlango wa rehema, malaika wanaozishikilia zile pepo za machafuko wanaziachia. Roho Mtakatifu anaondolewa duniani. Ndipo sasa shetani anabaki bila udhibiti kwa 100%, ataongoza machafuko na mauaji na umwagaji mkubwa wa damu. Vita ya tatu ya dunia itatokea wakati huo, na kuna mapigo saba yatakuwa kwa wakati huo pia. Yote hayo ni ndani ya ukweli huo wa sasa. Na kutakuwa na taabu ya Yakobo, ndio moja ya mada pia ya ukweli wa sasa. Mapigo saba ni sehemu ya ukweli wa sasa. Tunaona hapo kama wakati wa taabu kwenye skrini yako, unaona hapo mapigo saba, unaona hapo taabu ya Yakobo. Ukiangalia hiyo namba 3 ni wakati wa taabu. Namba 4 mapigo saba. Namba 5 taabu ya Yakobo. Taabu ya Yakobo ni ile hali ambayo watakatifu wakiwa sasa wanawindwa na wale waovu, wanataka kuuawa. Kama Yakobo alivyokuwa anaogopa ujio wa ndugu yake Esau na watu 400, akiwa jeshi, watu wake ni dhaifu, ana watoto wadogo na wakina mama tu na wajakazi, hana jeshi, hana watu wa kupigana vita. Alijua kabisa kwamba hapa nimeisha. Kimbilio lake lilikuwa ni kwa maombi, kumlilia Mungu. Kile kitendo cha wasiwasi na woga wa Yakobo kuuawa na ndugu yake ndivyo itakavyokuwa kwa watakatifu. Amri ya kifo imetolewa, watakapokuwa na wasiwasi na woga wa kuuawa kutoka kwa waovu, ndio inaitwa taabu ya Yakobo. Mwisho wa taabu ya Yakobo, Baba atatangaza siku na saa. Haijatajwa kwamba atatangaza mwaka, ni siku na saa ndio ambayo hatuijui sasa. Kwa maana hiyo hiyo ya siku na saa, juma lina siku saba, kwa hiyo ina maana ya siku hizo katika juma. Siku moja ina saa 24, kwa maana ya saa 24 katika siku. Hatujui hapo siku gani na saa ipi. Baba atatangaza mwishoni. Atawatangazia nani? Angalia namba 6 hapo, 144,000. Ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Hao watatangaziwa na wataisikia na wataelewa. Ndio watakatifu watakao kuwepo duniani ambao hawataonja mauti. Hao ndio ambao Yesu atahitimisha nao pambano la zama zote, wakiwa ni watakatifu, wameshaishinda dhambi, wameshakubaliwa, majoo yao yamesafishwa kwa damu ya Mwokozi. Watasimama bila muombezi wakati ambapo Yesu ametoka patakatifu pa patakatifu, wakati rehema imekoma. Hao watalindwa na Mungu mwenyewe. Hiyo ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Angalia namba 7 hapo, Marekani katika unabii. Ni lazima tujifunze Marekani katika unabii. Ufunuo sura ya 13 ni yule mnyama wa pili. Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10 ni mnyama wa kwanza anatoka baharini, huo ni upapa. Mnyama wa pili Ufunuo 11 mpaka 18 anatoka nchi kavu, kondoo mwenye pembe mbili. Hilo ni taifa la Marekani. Kwa hiyo lazima muungano wa Marekani na upapa ufanyike, ndipo itangazwe sheria ya Jumapili. Angalia, fuatilia uhusiano uliopo kati ya Marekani na upapa. Angalia, haiwezekani watu wa Mungu wakaacha kufuatilia. Wana ukweli wa sasa, lazima watafuatilia. Hata papa mpya, Papa Leo wa 14 kuwa Marekani, haiwezekani tukakosa cha kusema. Kuwa tu Marekani yenyewe tu inatupa picha fulani, alafu anachukua jina la Papa Leo. Angalia Papa Leo wa 13 walifanya nini? Papa Leo wa 13 ndiye aliyesukuma Sunday Law, sheria ya Jumapili mwaka 1888. Ilibaki kidogo tu ipite. Haikuruhusiwa, haikuwa wakati wake, Mungu hakuruhusu. Sasa huyu anasema ni Papa Leo wa 14. Maana yake ataendeleza mchakato ule ule na ajenda yake ni kupitisha sheria ya Jumapili. Angalia ukaribu kati ya Rais Donald Trump, serikali ya Donald Trump na upapa uliopo sasa. Unaona wanyama hawa wawili wameanza kucollaborate, wameanza kushirikiana, wanazungumza lugha moja, wana ajenda moja. Kitakachofuata hapo, Marekani kupitisha sheria ya Jumapili hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Lakini pia angalia ujio wa Yesu mara ya pili. Ujio wa Yesu mara ya pili ulio wa haraka. Hapa ndipo tunapata jumbe za miaka 6000 zinazotuambia kwamba Yesu anarudi 2031. Unajua kwa nini? Kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza Ujumbe wa malaika wa kwanza ulienda sambamba na muda maalum wa kuja kwa Yesu mwaka 1843. Mungu alikusudia iwe hivyo. Kwa mujibu wa kitabu hiki cha ujumbe wa awali, aliweka mkono wake kwenye zile tarakimu wasielewe, wakakatishwa tamaa. Ujumbe wa malaika wa pili ulipohubiriwa ukawaleta watu kwenye kuamini Yesu anarudi 1844 tarehe 22 Oktoba. Ujumbe wa malaika wa pili kwa mara ya kwanza ulihubiriwa kukiwa na muda maalum wa kuja kwa Yesu, kukawa kukatishwa tamaa kukuu. Mungu napo alikusudia, alifunika kosa. Baada ya hapo, ujumbe wa malaika wa tatu, nabii anasema haupaswi kufungwa kwenye muda. Una nguvu kuliko muda. Una ujumbe mzito kuliko kufungwa kwenye muda. Hiyo imejengwa kwenye Ufunuo 10 mstari wa 6, hakutakuwa na wakati baada ya haya. Sasa watu wanabaki na nukuu zote zilizojengwa kwenye Ufunuo 10:6. Oh, hakutakuwa na unabii wakati. Hakuna anayepanga tarehe na mwaka ya kuja kwa Yesu. Atakuja baada ya miaka 5, 10 ama 25. Huyo ni nabii wa uongo, msimsikilize, hajapewa huo ujumbe. Ni ndani ya Ufunuo 10:6. Sasa soma Ufunuo 10:7 inasemaje? Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, ndipo hiyo siri ya Mungu itakapofunuliwa. Nini maana ya neno isipokuwa? Inatengua katazo lililotangulia. Hakutakuwa na unabii wa wakati baada ya haya, isipokuwa. Maana yake kuna muda wa unabii wa wakati. Huku mwishoni ni lazima ujumbe wa malaika watatu ufungamanishwe tena na muda maalum wa kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Ndipo sasa ujumbe wa miaka 6000 unakuwa unafiti mahali pake kama sehemu ya ujumbe kabisa wa sasa, sehemu ya ukweli wa sasa, ya kwamba miaka 6000 inakoma 2031. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi sasa cha yule malaika wa saba kukaribia kupiga baragumu. Kwa kipindi hiki cha kabla ya baragumu ya malaika wa saba kupiga, ambapo inaashiria Yesu kuchukua ufalme, kukoma kwa hukumu ya upelelezi, Mikaeli kusimama, kufungwa kwa mlango wa rehema, kabla ya kipindi hicho ndicho tupo sasa. Kwa hiyo sasa ni kipindi cha kujua wakati, kwa sababu kuna ujumbe wa miaka 6000. Najiulize, kwa nini miaka 6000 ilikuwepo miaka yote, kwa nini sasa? Kwa sababu ndio wakati wake. Kwa lazima ujumbe wa malaika watatu huku mwishoni utafungwa ndani ya muda maalum, yaani utawaongoza watu kuamini juu ya marejeo ya Yesu yaliyo haraka. Angalia hii kwenye kitabu hiki, ngoja niangalie hapa ukurasa wa 282. Hii kitabu ni ujumbe wa awali, ukurasa 282. Nabii anasema hivi: niliona masikitiko ya wale wanaotumaini pale ambapo hawakumwona Bwana wao kwa wakati uliotazamiwa. Lilikuwa kusudi la Mungu kuficha wakati ujao na kuwaleta watu wake katika mahali ambapo walipaswa kufanya uamuzi. Sasa sikia hii, sikiliza vizuri ndugu mtazamaji. Pasipo kuhubiriwa kwa wakati kamili wa kuja kwa Kristo, kazi iliyokusudiwa na Mungu isingetimilizwa. Shetani alikuwa akiwaongoza wengi sana kutazama mbali sana katika siku zijazo kwa ajili ya matukio makubwa yanayohusiana na hukumu na mwisho wa rehema. Ilikuwa ni muhimu kwamba watu waletwe katika kujitahidi kwa ari kufanya maandalizi ya sasa. Kwa hiyo uhubiriwaji wa zile jumbe za malaika wa kwanza na wa pili ilikuwa kusudi la Mungu ufungamanishwe na muda wa kuja kwa Yesu, kwa sababu shetani aliwaongoza watu kutazama mbele sana. Vivyo hivyo huku mwishoni, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, hapa lazima Mungu atulete kututazamisha ujio wa Yesu uko karibu sana, tena na kujua hata idadi ya miaka iliyobaki, kwa sababu hilo ni kusudi la Mungu kuamsha watu, kwa sababu shetani amewaaminisha watu Yesu yu atakuja siku zijazo sana, mbali sana. Lazima watu waletwe kwa maandalizi ya sasa, waletwe katika maandalizi ya karibu ya kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Ndipo tunapata ujumbe wa miaka 6000. Ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Watakaopinga ujumbe huu utawapepeta nje. Hili ni pepeto linaendelea kwenye kanisa la Mungu. Wale wote waliosimama juu ya jukwaa lenye ngazi tatu, Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hawa watu lazima watahubiri ujumbe wa miaka 6,000. Ukiona mtu anapinga ujumbe wa miaka 6,000, ujue hayuko kwenye jukwaa lililo imara, hayuko kwenye jukwaa lenye ngazi tatu, na hivyo hayuko kwenye msingi wa patakatifu na huduma ya Yesu, huduma ya Yesu na patakatifu pa mbinguni na huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni kama msingi wake. Kwa hiyo hizo ndizo mada zinazounda ukweli wa sasa. Tunaendelea sasa. Kuishi mashambani ni moja ya mada ya ukweli wa sasa. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa tunapoona Marekani inakaribia kutangaza sherehe ya Jumapili, walio kwenye miji mikubwa watoke. Kwa hiyo sehemu ya kutoka na kwenda mashambani ni moja ya mada ya ukweli wa sasa. Mada ya ukweli wa sasa. Matengenezo ya afya. Matengenezo ya afya ni mada ya ukweli wa sasa kabisa. Mada ya ukweli wa sasa. Matengenezo ya afya, kuacha vyakula vya nyama ni matengenezo ya afya. Na moja ya sababu kwa nini tunataka tuende mashambani tukatengeneze afya, maana mijini tunashindwa kula vyakula vyenye afya, tunakula masumu mengi, tunakula takataka nyingi. Kwa hiyo kuacha chakula cha nyama na aina zote za matengenezo ya afya kwa ujumla wake ni sehemu ya ukweli wa sasa. Aliye kwenye jukwaa lililo imara lazima ataacha nyama, lazima atafanya matengenezo ya afya kwa ujumla wake. Ukiona mtu anabeza kuacha chakula cha nyama, ukiona mtu anabeza matengenezo ya afya, alishashuka kwenye jukwaa lililo imara. Ukiona mtu anapinga kwenda kuishi mashambani, anakosoa wanaotoka mijini na kwenda mashambani, anakataa ujumbe huu, alishashuka kwenye jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi tatu. Na hiyo anawapigia kelele waliobaki juu ya jukwaa, anataka washuke wamfuate. Msiwafuate. Mpaka hapo umewaelewa. Wachungaji gani sasa ni wabeba nuru? Umeshaelewa. Wainjilisti gani ni wabeba nuru? Umeshaelewa. Viongozi gani wa kanisa ni wabeba nuru? Umeshaelewa. Mada zingine zinazounda ukweli wa sasa, sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ni kitu gani? Ni pale makanisa ya Kiprotestanti yaliyoanguka kule Marekani yatakapotumia serikali kutumia dola kushinikiza mafundisho yake, sanamu ya mnyama itakuwa imeundwa. Na ukweli ni kwamba sanamu ya mnyama ilishaundwa siku nyingi Marekani, imebaki tu hatua hiyo ya kupulizia pumzi hiyo sanamu ya mnyama. Alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni nini? Alama ya mnyama ama ndio ibada ya Jumapili, ndio alama ya mnyama. Kwa hiyo wale watakaokubaliana na kuitunza Jumapili watapokea chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama, chapa ni kinyume na muhuri. Kwa hiyo kutakuwa na chapa ya mnyama. Watakaopigwa chapa ya mnyama sio alama inayoonekana, ila kwa sababu watakuwa wameikubali Jumapili baada ya sheria ya Jumapili kuwa imepitishwa, hao watakuwa wako chini ya chapa ya mnyama. Lakini wale watakayekubali Sabato ya Bwana watasimama upande wa Bwana, hao watatiwa muhuri wa Mungu. Kwa hiyo kuna muhuri wa Mungu na kuna chapa ya mnyama. Kwa hiyo na mtu anapofundisha habari ya chapa ya mnyama, anapofundisha alama ya mnyama, anayefundisha sanamu ya mnyama, ni ukweli wa sasa. Ni ukweli wa sasa. Chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni kusimamishwa kwa viwango vya ibada ya sanamu za Warumi, na chukizo la uharibifu litasimamishwa baada ya sheria ya Jumapili kuwa imepitishwa Marekani. Kwa hiyo anayefundisha chukizo la uharibifu ni nini? Huyo naye yuko kwenye ukweli wa sasa, na kuna awamu tatu za machukizo ya uharibifu. Lile lililotokea mwaka wa 66 wakati wa majeshi ya Kirumi yalipouzingira mji wa Yerusalemu, Danieli 9:27. Likatokea chukizo la uharibifu wakati wa zama za giza, wakati wa hatamu ya kwanza ya utawala wa upapa, Danieli 11:31, Danieli 12. Huku mwishoni chukizo la uharibifu litakuja kusimamishwa pale Marekani itakapopitisha sheria ya Jumapili ya kitaifa. Kwa hiyo tunasubiri hatua moja iliyobaki ya chukizo la uharibifu. Na chukizo la uharibifu linaposimamishwa mara zote, watakatifu lazima wakimbilie milimani. Liliposimamishwa wakati ule wa karne ya kwanza, kuzingirwa kwa majeshi ya Kirumi kwenye mji wa Yerusalemu, Yesu aliwaambia walio Uyahudi watoke wakimbilie milimani. Watu walikimbilia milimani na hakuna Mkristo yeyote aliyekufa wakati ule. Ngoja nikusomee kidogo kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Nikusomee kitabu cha Pambano Kuu, narudisha kitabu cha ujumbe wa awali. Pambano Kuu sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu. Kuharibiwa kwa Yerusalemu. Ukurasa wa 22.
Hii ni UPH 2024, Pambano Kuu. Hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Kristo alitoa onyo kwa wanafunzi wake na wote walioamini maneno yake na kuzingatia ishara iliyoahidiwa. Hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, alisema Yesu, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Luka 21:20 na 21. Kwa hiyo chukizo la uharibifu lilipoonekana, Wakristo wale hakuna aliyeangamia. Sasa angalia, kuna utofauti gani hapa kati ya wale Wakristo na wale Wayahudi walioangamia? Wayahudi ni kweli walikuwa taifa la Mungu, lakini kwa sababu walimkataa Yesu, wakakataa mpango patakatifu na mpango wa ukombozi. Walipokataa, ule mfumo ukawa umeasi chini ya utawala wa Shetani. Yesu akaachana na ule mfumo, akachukua wachache waliomwamini Yesu, ndio waliitwa Wakristo. Aha, kwa hiyo hapa tunapata kundi la wale waaminifu waliofuata na waliotii neno la Bwana wao. Neno la Bwana wao. Angalia, kabla sijaeleza zaidi, ukurasa wa nyuma yake hapa, Pambano Kuu sura hii ya kwanza, ukurasa wa 18, kuna maneno haya: wakati ishara ya onyo ilipoonekana, wale waliotaka kukimbia iliwapasa wasichelewe katika nchi yote ya Yuda pamoja na mji wa Yerusalemu wenyewe. Ishara ya kukimbia ilipaswa kutiiwa mara moja. Sasa leo huku mwishoni tuna Wayahudi wa kipindi hiki cha mwisho ndani ya mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mfumo ulioasi na kushusha watu kwenye jukwaa lililo imara. Ni sawasawa na Wayahudi wale wakiwa wamebaki na taratibu za kidini, wamebaki na mfumo, lakini mfumo ambao hauna Mungu ndani yake. Wamebaki na taratibu za kidini zilizokavu, hazina Mungu ndani yake. Hao wote wataobaki waaminifu kwenye mfumo na sio waaminifu kwa neno la Mungu, hao hawatasikia maelekezo ya Yesu. Lakini wale watakaosikia chukizo la uharibifu linaposimamishwa, anapowaambia kimbilieni milimani, wataondoka na kukimbia. Wakristo wote hakuna aliyeangamia kwenye mji wa Yerusalemu. Wale wote wana ukweli wa sasa hawataangamia. Wale wote waliosimama kwenye jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi tatu, hawataangamia. Ila wasabato wote ambao wameshuka kwenye jukwaa, wamebaki watiifu kwenye mfumo na taratibu za kidini bila Roho Mtakatifu, wataendelea kubisha na kukataa ujumbe na kusema hapana, tubaki mijini. Wataangamia. Maana kuzingirwa kumeshaanza kuonekana dalili ya majeshi ya Kirumi kutuzingira hata sasa. Tunapoona mfumo mpya wa kiuchumi ambao ndio utakaotuleta hakuna kuuza, hakuna kununua, mfumo wa digitalization, mfumo wa digital currency, huu mfumo mpya wa New World Order huu, tunaona tayari tunaanza kuzingirwa. Wale wana ukweli wa sasa wataondoka kwenye miji na kwenda mashambani. Tena sio mashambani tu, sio mabondeni. Tumeambiwa twende mashambani, milimani, sehemu zilizoinuka, tena kwenye maficho, sehemu zilizojificha, sio zilizochanganyika na watu, yani maeneo ambayo hayana watu, hayana watu, ndiko twende huko tukaishi. Watakaotii ni wale walio juu ya jukwaa lililo imara. Wale ambao wameshashuka kwenye hilo jukwaa hawatatii, na ndio kwanza watahubiri watu, wakiwahubiria mahubiri laini na kuambia bakini mjini, ili waendelee kukusanya zaka na sadaka, badala ya kuambia watu ukweli ili waelewe nini kinachojia ulimwengu. Walioshuka wote kwenye jukwaa hawatahubiri habari hiyo. Kwa hiyo chukizo la uharibifu mara ya kwanza lilipoonekana, Wakristo walikimbilia milimani. Chukizo la uharibifu mara ya pili, zama za giza, watakatifu walijificha milimani na kwenye mapango. Chukizo la uharibifu awamu ya tatu vivyo hivyo linatutaka tukimbilie milimani. Wapi ambapo tutakimbilia? Umefanya maandalizi? Maandalizi hayo ni sasa, na tuna muda mfupi sana wa kujiandaa. Mada nyingine inayounda ukweli wa sasa ni muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu, anayefundisha muhuri wa Mungu ni nini? Ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Na ngoja niwaambie, muhuri wa Mungu hautawekwa kwa mwanaume na mwanamke mpenda anasa, muasherati, mzinzi, mpenda dunia. Hakuna. Lazima uwekwe kwa aliyepata ushindi kamili wa dhambi. Na muhuri wa Mungu hautawekwa kwa mtu anayevunja Sabato. Kwa hiyo lazima habari ya kujifunza utiifu, uaminifu wa kuitunza Sabato kwa wivu mkubwa, lazima huo ni uwe sehemu ya ukweli wa sasa.
Watu wafundishwe namna ya kuitunza Sabato. Wasabato wanaongoza kuivunja Sabato, na tunachukulia kuwa ni rahisi. Wale wote wanaovunja Sabato, Waadventista wa Sabato, hao wamejiondoa kwa sehemu ya masalio, wamejiondoa kwa wale watakaopokea muhuri wa Mungu, hautawekwa juu yao. Kwa hiyo anayefundisha habari ya muhuri wa Mungu ni sehemu ya ukweli wa sasa. Sheria ya Mungu, mada nyingine, sheria ya Mungu, anayefundisha sheria za Mungu, Sabato ni sehemu ya ukweli wa sasa. Mada nyingine inayounda ukweli wa sasa, umizimu. Umizimu. Kwa sababu hapa tunapata kinyume cha kuhesabiwa haki bure kwa imani. Neno linasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatakiwa kupatana na Mungu tukiwa hai. Mtakatifu anapolala amelala mpaka atakapofufuliwa Yesu anapokuja mara ya pili. Umizimu unatutaka tuamini ya kwamba mfu akifa anaendelea kuishi. Kwa hiyo ni kinyume kabisa cha haki kwa imani. Umizimu tunapaswa kujifunza vizuri kabisa. Na huku mwishoni shetani atafanya vimbwanga, mapepo yataigiza mionekano na maumbo ya marehemu waliokufa na viongozi mashuhuri wa kanisa, hata mitume na manabii watajitokeza katika maumbo yao na wakifundisha mapotovu. Kwa hiyo lazima watu wajifunze habari ya umizimu, ni sehemu ya ukweli wa sasa kabisa. Mada nyingine inayounda ukweli wa sasa, angalia namba 8 hapo, mitego ya shetani ama maandiko ni kinga. Shetani mitego yake yote ya kutuondoa kwenye jukwaa lililo imara tunaweza tukaitegua kwa kuyafanya maandiko kuwa ni kinga. Kwa hiyo maandiko kuwa ni kinga, kwa mujibu wa Pambano Kuu hiki sura ya 37, tukiisoma sura ya 37 ni sehemu ya ukweli wa sasa. Lazima tuwe na ujuzi wa neno la Mungu, lazima tuwe na ujuzi wa neno la Mungu. Mada nyingine, mvua ya masika. Kuelewa mvua ya masika ni nini, itamwagwa wakati gani, hiyo nayo ni sehemu ya mada ya ukweli wa sasa. Pepeto na sealing, yani watu watakapopepetwa na kutupwa nje na kuachwa nje, ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa. Kwa hiyo mpaka hapo nimekutajia mada 30 zinazounda ukweli wa sasa. Mada 30. Ile chumba cha kwanza, hiyo slide ya kwanza kuna hizo 10 kama unavyoziona hapo, hizo 10. Alafu kuna slide ya pili na yenyewe ina hizo 10, mada 10. Unaweza tu uka screenshot ukazifuatilia moja baada ya nyingine. Slide ya tatu hiyo hapo. Slide ya tatu hapo. Slide ya tatu hiyo hapo na yenyewe ina mada 10. Kwa hiyo jumla mada 30 zinazounda ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni nini? Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300 ndio msingi. Alafu likasimamishwa jukwaa lililo imara lenye ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza. Ngazi ya pili, ujumbe wa malaika wa pili. Ngazi ya tatu, ujumbe wa malaika wa tatu. Hilo ndilo jukwaa lililo imara, ndilo jukwaa lenye ngazi tatu. Sasa msingi wake pamoja na jukwaa lenyewe lenye ngazi tatu, ndani yake tunazipata mada 30. Nje ya mada hizo sio ukweli wa sasa. Sio ukweli wa sasa. Kwa hiyo hata juma lolote la maombi lilitakiwa lijikite kwenye mada hizi 30. Mikutano yetu ya makambi, watu wajifunze ndani ya mada hizi 30. Kwenye sabato zetu, ibada za siku ya sabato, watu wajifunze ndani ya mada hizi 30. Na kama mada hizi zingefundishwa kweli kweli kwa Waadventista wa Sabato, uamsho ungetokea mkubwa kwenye kanisa la Sabato. Tunachokiona leo ni kwa sababu wanaotuhubiri, wanaotufundisha, wao wenyewe walishashuka kwenye jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi tatu. Kwa hiyo hawana ujumbe ambao uko ndani ya ukweli wa sasa. Yeyote anayefundisha ukweli wa sasa, huyo anatupa ushahidi ya kwamba yuko kwenye jukwaa. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini na kumsikiliza. Anayefundisha mada zilizo nje ya ukweli wa sasa alishashuka kwenye jukwaa lililo imara na hatupaswi kumsikiliza. Tusipoteze muda kabisa. Tusipoteze muda. Kwa hiyo turudi kwenye jukwaa lililo imara. Jukwaa lenye ngazi tatu limejengwa juu ya msingi wa patakatifu na katika uhusiano na 2300. Hapo ndipo tunapata huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Alafu ndani yake tunapata jukwaa limejengwa juu ya huo msingi wa huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Ngazi ya kwanza malaika wa kwanza, ngazi ya pili malaika wa pili, ngazi ya tatu malaika wa tatu. Kwa hizi ngazi tatu zote za hilo zinaunda jukwaa lililo imara. Msingi wake ni huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Huo ndio unaitwa ukweli wa sasa. Hapo tunapaswa kubaki kwenye jukwaa hilo, tujilishe sisi, Tujifundishe sisi ukweli huu, tutakase, utufanye watakatifu, ndipo tuwaendee na wengine tukiwa tumepata ushindi kamili wa dhambi. Kwa hiyo hili jukwaa lenye ngazi tatu linawataka wote wanaopanda kwenye hilo jukwaa wapate ushindi kamili wa dhambi. Na niwaambie, anayepanda kwenye hilo jukwaa akapata ushindi wa dhambi, huyo ndiye atakayepokea mvua ya masika, ndiye atakayehubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu, ndiye atakayemuona Yesu ikiwa ataruhusu abaki kuwa hai, ndiye atakayemuona Yesu akija mara ya pili. Ndugu zangu, tubaki kwenye jukwaa lenye ngazi tatu. Hizo ndizo mada zinazounda ukweli wa sasa. Nje ya mada hizo sio ukweli wa sasa. Mungu atusaidie na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Baada ya kusema hayo, basi tuombe tunapohitimisha kipindi chetu. Baba mtakatifu, mwingi wa rehema, jukwaa lenye ngazi tatu ni mafunuo ya hazina za kimbingu, ukweli uliokabidhi kizazi hiki, kanisa lako la zama za mwisho, ili ujumbe huu utolewe kwa ulimwengu. Tusamehe kwa kucheza na jukwaa hili lililo imara, wakati mwingine tukilikosoa na kujaribu kushuka. Yeyote anayetamani kupanda upya sasa ukampokee, na ukweli huu ukatutakase tukawe watakatifu. Neema yako yatosha, sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu, amina.